Majira ya asubuhi nimepokea simu kutoka Mwanza, binti akilalamika, anasema amefanyiwa kitendo ambacho sio kizuri, na yeye alikuwa mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo baba mwenye nyumba yake alikuwa anafanya vitendo sivyo, kwa amekutana naye pasipo ridhaa yake, kwa lugha rafiki au lugha ya wazi amebakwa. Na baada ya tukio hilo amekutwa ameambukizwa virusi vinavyoleta ukimwi, na mkewe akajua, akampa shilingi 100,000, na yeye katika kuwekaweka akiba zake akawa na 120,000. Kwa ukijumlisha 100,000 na 120,000 unajua ni kiwango gani. Nafikiri ameniona kwenye mitandao na amenilalamikia hii leo asubuhi. Sasa inawezekana ikawa kweli, inawezekana ikawa si kweli, lakini ushauri wangu au ombi langu kwako, najua unanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza nikupe pole, si jambo zuri kushiriki kitu huna ridhaa nacho, lakini bahati mbaya alokufanyia kimekuletea madhara kwako na umekuwa tayari una shida hiyo. Mimi ombi langu nitakusaidia, lakini kwa sharti moja: lazima umshtaki huyu mtu, lazima umshtaki kwa sababu kafanya uuaji, kafanya kitendo kibaya. Kwanza kukubaka si jambo zuri, lakini pili anajifahamu yeye kuwa ni mgonjwa. Nafuu angekuwa ameridhia, huenda mngetumia njia ambazo zingekufanya wewe kuwa salama. Hizo 200,000 zako na 20,000 zifanye mtaji, lakini nikitaposikia umechukua hatua ya kulalamika, mamlaka ikusaidie, nami nitakutibu free bila gharama yoyote ile, kwa sababu umedhulumiwa au umeonewa. Kwa hiyo huu ni ujumbe wangu kwako wewe dada yangu ambao unaishi Mwanza. Nukta ya pili, tusichukui muda mwingi sana kulalamika, tuchukue muda mwingi kujifunza tunaondokaje kwenye changamoto hii. Tatizo kubwa lililokuwa barani Afrika ni moja tu, kutumia nguvu kuliko maarifa. Tukiacha tabia ya kutumia nguvu kuliko maarifa, inaweza ikatusaidia kuondokana na changamoto nyingi zinazotukabili katika safari yetu ya maisha. Ule muda mwingi tunaolalamika tuubadilishe kutafuta njia bora ya kuondokana na changamoto zinazotukabili. Kuondokana na changamoto zinazotukabili katika safari yetu ya maisha. Nimeona haya machache niyaseme asubuhi muda huu kwa sababu ya mwingiliano wa shughuli zangu yanaweza yakanipita. Na nimeona hapana, niyaseme haya asubuhi kuwa ujumbe kwa dada yangu uliokuwa katika mkoa wa Mwanza, lakini ujumbe huu kwa wale wanaotumia muda mwingi kulalamika pasipo kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili katika safari yao ya maisha.